Tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba ulikubali kuwa mgeni wetu rasmi tulipoleta ombi letu kwako, na huko nyuma Katibu Mkuu Dr. Kigembe pamoja nami tulikutembelea katika ofisi yako kule Dodoma, tulifurahi kuwa nawe na leo uko pamoja nasi, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunaendelea kuona kwamba uwepo wako umeongeza thamani kwa shule hii na shule zote za kanisa katika Tanzania, na inaonyesha wazi unavyothamini taasisi za dini katika kutoa huduma ya elimu, na hii inaonyesha wazi kwamba serikali iko pamoja nasi katika utoaji wa huduma ya elimu hapa Tanzania. Shule hii na shule nyingine za kanisa zimejikita sana katika utoaji wa taaluma nzuri na nidhamu katika malezi ya Kikristo, malezi ya kidini. Na kwa njia hiyo shule hizi na shule hii kipekee inavutia sana wanafunzi wengi kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Tumeona wengine wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Simiyu, wanatoka Kigoma, wanatoka Katavi na mahali pengi katika taifa letu. Hii inaonyesha kwamba taasisi hii ipo kwa ajili ya Watanzania wote bila ubaguzi wa dini wala rangi wala kabila. Na kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali yetu kwa mazingira mazuri na rafiki kuwezesha taasisi za dini ziendelee kutoa elimu kwa amani na utulivu. Na kwa hiyo kanisa litaendelea kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania katika kutoa elimu kwa Watanzania, kwa watoto wetu. Jambo la pili na la mwisho ni ombi. Tunapenda kuomba serikali izione shule za kanisa si kama wafanyabiashara bali kama watoa huduma, na kwa hiyo zisidaiwe leseni ya biashara, bali zionekane kama zinatoa huduma bila kutafuta faida kubwa. Hilo linaenda sambamba na kuomba kwamba shule za kanisa zisitozwe ushuru wa huduma, na kwa hiyo izingatiwe kwamba zinatoza karo ndogo sana, milioni 1 kwa mfano, milioni 1,100,000 kwa shule hii kwa mwaka mzima, inabeba yote ya vyakula, vya kunywa, elimu, taaluma, malezi. Kwa hiyo tunaomba kwamba shule zisionekane kama wafanyabiashara, labda kama zingekuwa zinatoza karo kubwa, hapo kwa kweli uhalali wa kuonekana kama wafanyabiashara ungethibitika. Na vile vile tunawaombea wazazi wanaosomesha watoto wao katika shule zetu za kanisa, wakati wa mtihani wa taifa wasitozwe 50,000 wakaonekana ni tofauti na wazazi wengine katika shule za serikali, na kwa kuwa wote ni Watanzania, basi wasamehewe kulipa 50,000 kwa kila mtihani wa taifa. Baada ya kusema haya, nipende kukushukuru tena Mheshimiwa na kukutakia kila jema, kukutakia baraka zote anazoweza kutoa Mungu, maana umetuheshimisha.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa kanisa KKKT kwa kazi kubwa mnayofanya katika kutoa huduma ya jamii, ukiacha huduma ya kiroho ambapo kwa kweli ndio kazi ya kanisa, lakini mmejitolea sana kutoa huduma za kijamii ikiwemo huduma za elimu. Na tukijua tu tangu tupate uhuru, wakati tunapata uhuru, serikali ya mkoloni haikujenga shule. Shule zilizojengwa na serikali unazihesabu ni chache sana. Moja nilisoma inaitwa Same, iliyoko jengo la msingi la Governor Twining mwaka 1954. Lakini shule kama hii, kama tulivyoambiwa historia hapa, 1957 ilijengwa na kanisa. Kwa wasomi wengi ukiwaangalia walisomeshwa na taasisi za dini, na mchango wa KKKT Kwa kweli ni mkubwa sana. Mimi kama waziri wa elimu, kwa niaba ya serikali, napenda kusema asanteni sana. Mmetupeleka mbali, mmetusogeza mbali sana kwa kanisa. Na hiyo pia ni sababu nyingine ya mimi kuheshimu sana mwaliko huu, kwa sababu ningependa kutuma ujumbe ambao rais wetu siku zote anasema, nimekuja kama kutuma salamu kwamba tunathamini sana juhudi za kanisa na tutashikamana na kanisa na taasisi nyingine zote za dini katika juhudi za kutoa elimu hapa Tanzania. Baba Askofu, hizi ni salamu zangu, naomba ziende kwa kanisa lote na kwa taasisi nyingine zote za dini. Kwa Baba Askofu, uliyoyasema ni ya msingi. Umesema nyie ada yenu ni ndogo sana, kwa 1,100,000 kumchukua mtoto aje hapa alale bwenini, atumie umeme na umeme unalipiwa, ale asubuhi, mchana na jioni, afundishwe na walimu wanalipwa mshahara, hiyo ada ni ndogo kwa kweli. Na hilo ombi lishaletwa kwetu, tunalifanyia kazi. Tutajitahidi tuone namna ambavyo tutatofautisha shule kulingana na jinsi inavyotoza ada. Wala zile ambazo kwa kiwango cha ada kinachotolewa kinaonekana kabisa ni huduma, tutaendelea kuongea na waziri wa fedha tuone uwezekano wa kuondoa service levy, kuondoa biashara. Kwa sababu gani? Sisi tuna imani watoto wetu watasoma mpaka form 4, sio kwa sababu ya serikali tu, kwa sababu hawa mnaowasomesha watakiwa wasomeshwe na serikali. Wamepunguzia serikali mzigo. Hawa mnaowasomesha watakuwa walipiwe na serikali. Wazazi wamepunguzia serikali mzigo. Basi itusaidie na sisi kupunguza mzigo kwenu. Hilo tutalipigania, tutaliongea, tuone kama walao bajeti iliyopita tuweza tuone kama la ada ya mitihani nalo tukilipeleka, tutalipeleka kwa muktadha huo huo. Sio kila shule, sio mahali watu wanalipa milioni 40 alafu waseme tunaomba mtusamehe 50,000. Ah, jamani, eti jamani, hapana, si ndio? Lakini kwa hili la ada tutaliangalia, sio ahadi, ni ahadi ya jitihada ambazo tutalifanya, tuone tutafika wapi. Na mimi nimekuja nimeongeleshwa na Baba Askofu, nisimwache mikono mitupu.